Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro leo amekutana na kampuni za uwindaji wa kitalii, kampuni ya Greenmile Safari iliyokuwa inamiliki kitalu cha Lake Natron East kilichopo wilayani Longido na kampuni ya Wengert Windrose Safari. Lengo la kikao hicho ni kufanya mapitio ya uamuzi uliotolewa na serikali wa kuifutia umiliki wa kitalu kampuni ya Greenmile Safari. Uamuzi huo umekuja baada ya kampuni ya Greenmile Safari kuwasilisha maombi ya kufanyiwa mapitio ya maamuzi hayo kwa mujibu wa kifungu cha 38 (14 cha Sheria ya Kuhifadhi Wanyamapori namba 5 ya mwaka 2009. Mara baada ya kusikiliza utetezi wa pande zote mbili, Mheshimiwa Waziri Dr. Damas Ndumbaro ametoa ufafanuzi huu.
Nimegundua kuna confusion kwa kwenye maelezo yako kati ya kanuni za WMA na kanuni za vitalu vya kawaida. WMA inamilikiwa na kijiji, wanaye control ni kijiji, na ndio maana udhibiti wake unakuwa kwa Mheshimiwa DC. Lake Natron sio WMA. Vitalu vile vyote control yake iko TAWA na kwa DW. Serikali ya kijiji, serikali ya wilaya, serikali ya mkoa haina control yoyote kwenye kitalu kile. Kama kuna jambo, Mheshimiwa DC, unawasiliana na katibu mkuu tena kupitia TAMISEMI. Unamwandikia katibu mkuu wa TAMISEMI, katibu mkuu wa TAMISEMI unamwandikia katibu mkuu Maliasili na Utalii. Ndipo sasa tunaweza tukaongea serikali kama serikali. WMA hizo wana mamlaka makubwa kweli, Mheshimiwa DC, una mamlaka yao makubwa kweli, lakini Lake Natron sio WMA. Kuitwa kwenye council umeongelea hapa, ni ushauri tu, labda kwa huo mkataba mlio saini, huo mkataba mlio saini na vijiji. Nje huo mkataba, Mheshimiwa Mwenyekiti, una mamlaka ya kumuita kwenye council, labda kwa huo mkataba mliokubaliana. Kanuni inataka alipe dola 5,000 kwa mwaka, sio kwa kijiji kimoja, kwa vijiji vyote vinavyozunguka, dola 5,000 kwa mwaka. Asipolipa ile, njooni mumshtaki wizarani, sisi tutamfutia leseni yake, sio kuanzisha mgogoro.
Mheshimiwa Waziri, sina mimi kitu nachoomba tu kwamba tunaomba sisi tuelewe na turudishiwe tu kampuni yetu.
Kikao kilikuwa ni kumaliza matatizo ya kati ya serikali ya United Republic of Tanzania na Wingert Windrose, kampuni ya Wingert Windrose. Katika kikao hicho mimi nikiwa mmojawapo, lakini na Chief Executive wa Friedkin Companies ambao ni majority shareholder, alikuja akaomba msamaha kwa serikali kwamba kesi zote ambazo tulikuwa nazo, kesi zote tunaziondoa mahakamani na hatutakuwa na manunguniko yoyote kuhusu mambo ya uwindaji, kuhusu Lake Natron, kwa kuwa tutakwenda na maelezo ya serikali peke yake. Na tangu hapo kampuni ya Wingert Windrose na kampuni zingine ambazo ni associated tunatimiza masharti ambayo serikali inatuletea.
Hata hivyo, kufuatia kikao hicho, Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro amepanga kutembelea kitalu cha Lake Natron East wilayani Longido tarehe 7 ya mwezi wa 4 mwaka huu Ili kusikiliza kwa mara nyingine utetezi wa kampuni hizo za uwindaji wakiwa na ushahidi mahususi. Mpaka hapo mtazamaji, tumefikia mwisho wa makala hii fupi. Ili kujua zaidi kuhusiana na kitalu cha Lake Natron East kilichopo wilayani Longido, endelea kufuatilia makala zetu. Asante na kwaheri.